Hii inamuonesha aliyekuwa mbunge wa jimbo la Bumbuli mkoani Tanga, January Makamba, ambaye siku ya Jumatatu Septemba 8 mwaka 2025 alipokelewa kwa shangwe na wananchi wa jimbo hilo alipowasili katika uzinduzi wa kampeni za udiwani kata ya Mponde katika jimbo hilo. Makamba ambaye ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM pamoja na NEC amekuwa mgeni rasmi katika uzinduzi huo uliofanyika kijiji cha Kweminyasa, ambapo ametumia nafasi hiyo kumnadi mgombea urais wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan, mgombea ubunge wa Bumbuli kwa tiketi ya CCM Mhandisi Ramadhan Singano, pamoja na mgombea udiwani wa kata ya Mponde Mbaraka Ramadhani Utanda maarufu kama Manyaunyau. Makamba ni miongoni mwa waliokatwa kwenye orodha ya wagombea ubunge wa CCM katika mchujo wa chama hicho kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Hata hivyo, baada ya kutoteuliwa, alieleza kuwa yuko tayari kushirikiana na Singano na wanachama wengine wa Chama cha Mapinduzi kuhakikisha chama kinapata ushindi mkubwa. Vile vile alisema kwamba anawashukuru wananchi wa Bumbuli, asanteni Bumbuli, ubunge umefika tamati. Amenukuliwa akisema hivyo. Huyu alizungumza na wananchi wa jimboni hapo akisema kuwa hakutarajia kutoteuliwa, lakini anayeheshimu maamuzi ya chama hicho, huku akiwataka wananchi nao kuyapokea maamuzi hayo. Amenukuliwa akisema, wote tunakubaliana kwamba utumishi wangu kwenu umefikia tamati kwa namna ambayo mimi na ninyi hamkutarajia. Hata hivyo, naomba niseme kwamba kwenye chama chetu kutoteuliwa ni moja ya matokeo ya kuomba utumishi. Kwa hiyo lazima viongozi tuwe tayari wakati wowote kupokea uamuzi wowote. Januari ameeleza kuwa hayupo ambaye ana uhakika kutoteuliwa katika Chama cha Mapinduzi, hivyo ni jambo la kawaida endapo likitokea. Hata hivyo, naomba niseme kwamba kwenye chama chetu kutoteuliwa ni moja ya matokeo ya kuomba utumishi. Kwa hiyo lazima kiongozi uwe tayari wakati wowote kupokea uamuzi wowote. Aidha, amekanusha maoni ya wale wanaosema kuwa ameumia, ila anayaficha maumivu hayo akifanya fitna kwa mgombea aliyeteuliwa. Amenukuliwa akisema, wewe ukiona ni jambo la kawaida, baadhi ya watu wanasema hicho kinyume cha uhalisia wa kibinadamu, ndo maana wanatuita wanafiki, kwamba haiwezekani we muongo, umekasirika, umenuna, hamjaniona wala kunisikia nafanya chochote chokochoko za kuvuruga chama chetu Bumbuli, amesema Januari. Msikilize January Makamba akizungumzia kuhusu kuwashukuru wananchi wa Bumbuli kwa kipindi chote ambacho alikuwa mtumishi wao kama mbunge wa jimbo hilo.
CCM oye! Mponde oye! Sasa ndugu zangu, kwenye kuaga naomba nizungumze mambo ambayo yako kwenye fikra zetu, ndimi zetu na nyoyo zetu, mambo ambayo baadhi yenu mmenifuata na kuyazungumza, baadhi yenu mmenitumia ujumbe na kunipigia simu, mmesema kwamba sasa nianze kwa kusema kwamba wote tunakubaliana kwamba utumishi wangu kwenu umefikia tamati kwa namna ambayo mimi na ninyi hatukutarajia, si ndio? Naomba nirudie message ambazo mmenitumia, jumbe ambazo mmenitumia, wale ambao mmenifuata kuzungumza na mimi, na hata hapa leo mmesema kwamba utumishi wangu kwenu kwa nafasi ya ubunge umetamatika kwa namna ambayo hamkutarajia. Ndio. Sasa hata hivyo, naomba niseme kwamba kwenye chama chetu kutoteuliwa ni moja ya matokeo ya kuomba uteuzi. Kwa hiyo lazima kwa viongozi ambao wanaomba nafasi hizi uwe tayari wakati wowote kupokea uamuzi wowote. Moja ya mambo mazuri na ya msingi kwa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ni kwamba hakuna mtu spesheli ambaye kuteuliwa kugombea ni garantii.
Naomba nirudie. Moja ya mambo bora na ya msingi kwenye chama chetu ni kwamba hakuna mtu mmoja ambaye yeye ni spesheli kiasi kwamba kuteuliwa kugombea yeye ni jambo la garantii. Mimi binafsi kama ambavyo mmenisikia, nimeyapokea haya maamuzi na naomba na ninyi pia myapokee bila kuweka hasira wala kinyongo. Kama nilivyosema, moja ya mambo yaliyonisukuma nije hapa siku ya leo ni simu nyingi na message nyingi mnazonitumia kana kwamba kuonekana mmefadhaika, kuonekana mmenyong'onyea, kuonekana mmekasirika, kiasi kwamba napata hata wasiwasi wa kuwaunga wale walioteuliwa. Sasa mimi niseme, naomba jambo hili tusiliruhusu. Tubaki kwenye imani kwamba kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ambayo mimi niliwahi kuwa mjumbe wake, pole, basi tutulie kidogo basi. CCM oye! Basi tumsogeze mama pembeni huyo ili tuendelee. Mponde oye! CCM oye! Mponde oye! Naomba niseme kwamba kumekuwa na maneno mengi. Naomba utulivu kidogo. Naomba niseme kwamba kumekuwa na maneno mengi na nadharia nyingi kuhusu sababu za uamuzi ule wa kamati kuu. Mengi ya maneno hayo na nadharia hizo ni za uongo na uchonganishi. Na wasihi tubaki katika imani kwamba kikao kikubwa na cha heshima kama kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ambayo mimi niliwahi kuwa mjumbe wake, siku zote kitafanya maamuzi kwa kuzingatia maslahi mapana ya chama chetu. Lazima mimi kama kiongozi, lazima wakati wote nibaki na imani hiyo. Kama mwana CCM nikipata taarifa nyinginezo nitakuwa wa kwanza kusema, lakini kwa sasa tunaenda na imani hiyo. Sasa utamaduni huu wa wana CCM waliokomaa kupokea matokeo na maamuzi ambayo hawakuyatarajia, wakati mwingine umepelekea baadhi ya watu kusema bana, huko kwenye CCM nyie wote ni wanafiki, kwamba inawezekanaje umeomba jambo, umewekeza jitihada ya kulipata na rasilimali, afu likaenda kinyume chake, na wakati mwingine watu wakawa wanakuzongazonga kwamba bana haikuwa sawa, alafu wewe ukaona kwamba ni jambo la kawaida, huonyeshi maumivu, huonyeshi hasira. Baadhi ya watu wanasema hicho ni kinyume cha uhalisia wa hisia za kibinadamu, kwamba wewe ni binadamu, hivi kweli unakuwaje kawaida kwenye jambo kama hilo? Haya ni maswali watu wanauliza. Ndio maana wanatuita wanafiki, kwamba haiwezekani, we muongo, umekasirika, umenuna, hapa unatudanganya, lakini kwa kificho unafanya fanya fujo huko, kwa kificho unagawanya gawanya watu, kwa kificho umekasirika. Hayo yanasemwa. Sasa ninyi ni wanabumbuli, mnajua mimi kwa kauli na kwa vitendo hamjaniona wala kunisikia nafanya chokochoko zozote za kuvuruga chama chetu Bumbuli. Uongo kweli? Kwa mimi ninayo yasema hadharani kuhusu nilivyopokea jambo hili Ndiyo ninayoyafanya nikiwa mwenyewe. Kwa hilo la kwanza. Lakini la pili, watu wanauliza bana, haiwezekani. Na yuko rafiki yangu mmoja hapa anaitwa John Marwa, alinivamia ofisini akaniuliza, wewe mbona unaonekana wewe jambo limetokea unaonekana wa kawaida tu. Sasa nataka nimjibu yeye na wenzake kwamba sababu ni mbili. Sababu ya kwanza, mimi ni muumini na muamini Mwenyezi Mungu sana, na naamini kila linalomtokea mtu na kila linalotokea ni kwa mapenzi ya Mungu, kama baadhi mlivyosema. Na mimi namshukuru Mungu sana, amenibariki kwa kunipatia watu wake, watumishi wake wanaoniombea sana. Sasa wakati mwingine zawadi kubwa anayoweza kukupa muumba wako Mwenyezi Mungu ni kuufunga mlango ambao wewe umetaka sana kuuingia. Wakati mwingine majibu ya sala na dua ni kukukatalia kile unachokitaka. Mimi ndio imani yangu. Kwa hiyo mimi sifadhaiki, na naomba na ninyi msifadhaiki, kwa sababu mlango huu wa utumishi wangu kwenu kama mbunge haukufungwa na binadamu. Mlango huu umefungwa na Mungu, na ameufunga kwa makusudi yake mazuri zaidi. Ukiwa mtu wa imani, jambo hili halikusumbui. Kwa mimi kama mtu wa imani nimepokea kwamba kila litokealo ni mapenzi ya Mungu.
Hivyo ndivyo namna ambavyo January Makamba amewaaga wananchi wa Bumbuli akimnadi mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi kupitia tiketi ya chama hicho Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia akimnadi mgombea ubunge wa jimbo hilo la Bumbuli, pia akimnadi diwani wa kata hiyo alipokuwa akifanya mkutano huo na wananchi. Maoni yako ni yapi? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Hii ni VOT Media, wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.